Ziara hapa Misugusugu kwenye moja ya taasisi zetu ambazo ziko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na hapa tulichokuja kukitembelea ni huu mradi wetu mkubwa wa kupima mita za maji ambazo mradi huu umewekezwa na serikali. Tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais ambaye alifikiria kwamba ni vyema akatupatia fedha za kuweza kuwekeza kwenye mtambo huu wa kisasa wa kupima mita za maji. Mita za maji mwanzoni zilikuwa zinaletwa zinaenda kufungwa, lakini hakuna mahali ambapo tunaziona zinaandaliwa vizuri na kuhakikishiwa ubora wake. Kwa hiyo kwa hapa tumeona jinsi gani mita zinavyoletwa, wakandarasi wanavyozileta hapa ili zipimwe, na zikishapimwa zile ambazo ziko vizuri ziende zikawekwe kule kwenye ile miradi ambayo wanafanya kazi. Kwa hiyo tumeona hii kazi ni nzuri, lakini pamoja na kazi hii pia tumeona kazi kubwa ya kupima malori ambayo yanabeba mafuta. Hawa kazi kubwa ambayo mmeona kwenye haya majengo ambayo mnayaona hapa. Kuna majengo manne hapa ambayo yana kazi moja kubwa ya kupima jinsi gani malori haya yanaweza kujaza mafuta. Kwa hiyo wanatumia maji kujaza, kupima, lakini baadaye wakishayaondoa yale maji wanakuwa na ile stick ambayo tayari inaonyesha kwamba ujazo wa compartment zilizoko kwenye yale malori ziko namna gani. Kwa hiyo kuna kazi kubwa hapa inafanyika. Kazi hizi hazifanyiki bure. Hawa wanaoleta mita wanatakiwa mita moja ikija kupimwa hapa wanatoa shilingi 10,000 kwa mita moja, na kila mita inayokuja, kila mita inayoingia nchini ni lazima ipimwe hapa. Kwa hiyo tumepata angalau sasa hata mapato. Serikali imeweza kuinvest kwenye ununuzi wa mashine hii, lakini pia serikali imeweza sasa kuinvest na kupata mapato kutokana na mradi huu. Labda la muhimu ambalo mimi nilielekeze tena kwa wenzetu hawa wa WMA ni kwamba wameanza move hii nyingine ya kupima mita za umeme. Niombe hii kazi ambayo tayari wameshafanya procurement ya mashine ya kupima mita za umeme ifanyiwe kazi kwa uharaka. Lile jengo ambalo linatakiwa lijengwe pale kwa ajili ya kuhifadhi huu mtambo wa kupima mita za umeme lijengwe, na ikiwezekana kabla ya mwisho wa mwaka huu, yani kabla ya Disemba, tuone hili jengo hapa limeshajengwa na wenzetu hao, kwa sababu procurement imeshafanyika, mtambo ule uletwe ili wenzetu wa TANESCO sasa zile mita zao na zenyewe ziweze kuanza kupimiwa hapa. Lakini pia niombe tena au manielekeze pia kwamba tuna gesi pia, na hii gesi pia inatakiwa kupimwa. Kwa hiyo tuanze tena mchakato wa kupata mtambo mwingine ambao utatusaidia sasa kupima zile mita za gesi zinazotumika viwandani na pengine hata zile ambazo tutaanza kuzitumia pengine kwenye majumba yetu, na zenyewe zikipata kupimwa tayari tunaweza kupata walaji wetu wa huduma hizi za gesi, za umeme, za maji watakuwa wanapata kitu ambacho sasa wanalipa kutokana na usawa wa matumizi ya kitu ambacho wamekifanya.
Sisi kama wakala wa vipimo tunajiwekaje katika kuona kwamba tunaainisha utekelezaji wa hiyo miradi mikubwa? Kwa sisi tunajiandaa kikamilifu kwamba tunatarajia kujenga, pamoja na sasa hivi hapa tunapima mita za maji au kwa Kiswahili dira za maji, lakini kwa kufikia mpaka tunahakikisha kufikia mwezi wa 10 tutakuwa tumeanza kupima dira za umeme vile vile, kwa sababu tayari taratibu za kimanunuzi zimekamilika na mkandarasi kampuni ya Ujerumani ametuhakikishia kwamba by mwezi wa 8 mita za dira ya upimaji wa mita za umeme itakuwa tayari na itakuwa nchini mwezi Oktoba.
Kabla ya kuhamia kwenye kituo hichi, huduma hii ilikuwa inatolewa katika ofisi zetu zilizopo kwa wakala wa vipimo mkoa wa Ilala. Lengo kuu la kuhamia katika kituo hichi ilikuwa ni kuongeza ufanisi. Tulipokuwa Ilala tulikuwa tunaweza kupima gari 4 mpaka 6, lakini hapa sasa hivi tunaweza kupima gari 50 mpaka 60. Na hapo awali eneo la Ilala lilikuwa dogo, lakini hapa kama mnavyoona eneo ni kubwa. Hata mteja akiona gari 50 60 kwa mara moja tunaweza kumwambia tu zote azilete. Kwa hiyo kituo hichi kimeongeza ufanisi sana katika kuharakisha biashara ya usafirishaji wa mafuta kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani Lakini vile vile nchi za jirani kama Zambia, Uganda, Kenya. Kwa hiyo tunahamasisha tu usafirishaji wa mafuta kutumia kituo hichi ili kuwa na uhakika na vipimo sasa wakati wa kusafirisha na wakati wa kufanya upokeaji wa mafuta.
Umuhimu wa kupima unatusaidia. Kwanza, ukishapima unajihakikishia kwamba unapokwenda kupakia mzigo wako, wakati unapakia stiki zako kama umepitia hapa tayari ushapimwa, ina maana kwamba unajua mzigo wako uliopakia kiwango chake kabla hujafanya safari ya kuondoka. Unajua kabisa kwamba mzigo wangu ni sawa niliopakia, haujapungua wala haujazidi. Ndio uzuri wa kupima.